Na basi tukiwa bado katika masuala ya elimu, kwa mujibu wa waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i, mtaala mpya utaanza kazi mwaka ujao. Ripota wetu Francis Ode anatuchambulia mtaala huu ili tuelewe mwanafunzi atasoma miaka mingapi katika madarasa yapi.
Shule zinapofunguliwa rasmi juma hili, mwamko mpya unatarajiwa, kwani utekelezaji wa mtaala mpya wa 2663 unang'oa nanga na kuupa mkono wa buriani ule wa zamani wa 844 ulioanza mwaka 1985. Lakini mfumo huu unamaanisha nini haswa? Katika mpango wa mfumo huu mpya, vigezo muhimu hususan masomo ya kimsingi yakiwemo maadili, mbinu za kinadharia na kanuni za kuongoza. Elimu ya msingi itaandaliwa katika viwango vitatu: elimu ya miaka ya mapema au chekechea, elimu ya shule ya kati na shule ya juu. Pamoja na elimu ya mapema, miaka inatarajiwa kuchukua masomo ya chekechea ambayo itachukua miaka 2 na elimu ya shule ya msingi kwa miaka 3. Masomo yatakayofunzwa katika kiwango cha chekechea yakiwa pamoja na masomo ya lugha, hisabati, elimu ya ubunifu na shughuli za elimu ya dini. Wale wa kiwango cha msingi wakifunzwa lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza, lugha ya asili, hisabati, masomo ya mazingira, usafi na lishe bora, elimu ya kidini na masomo ya ubunifu. Kisha mwanafunzi ataendelea kwa masomo ya juu ya kimsingi kwa kipindi cha miaka 6 kwa kujifunza mengi zaidi.
Another one. Just bring the one you finished.
Katika kiwango hiki mwanafunzi atahitimu kwenda elimu ya juu kwa miaka 3 na kuifanya kuwa mtaala wa 2663. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Ode Francis.
Ule mtaala wa awali pale ambapo katika shule ya msingi tulikuwa tunafundishwa somo la sayansi kimu, alafu pia kulikuwa na somo la uchoraji, somo la muziki, lakini akafutiliwa mbali tukaja na mtaala wa 8-4-4.